Naam, habari ni vipi? Naamini utakuwa poa popote pale ambapo upo, lakini kama haupo sawa, basi ni jukumu langu mimi kuhakikisha anakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida. Leo bwana, nakupa story kwamba inawezekana hujasikia au umesikia kifo cha Simba Bob Junior ambaye amefariki kishujaa akiwa anapambania himaya yake ndani ya mbuga. Simba wenzake watatu wamemshambulia ili waweze kuchukua himaya ambayo ameitawala kwa takriban miaka 8. Lakini inawezekana pia ukawa huamini hii story, lakini imetokea. Ebana, sasa mara baada ya kifo cha Simba Bob Junior yameibuka mambo mengi, lakini yote kwa yote ni kwamba mbuga ya Serengeti imeendelea kufahamika ndani na nje ya mipaka kupitia kisa hiki cha kifo cha Simba Bob Junior. Lakini waandishi, watalii na wapiga picha ndani ya hifadhi za Serengeti wameeleza hisia zao. Jambo ambalo nataka kukujuza ni kwamba inasemekana si kwamba Bob Junior aliuawa, alionyesha tabia tofauti tofauti. Alionekana akiwa na wasiwasi na mwendo wa haraka tofauti na kawaida yake ya kuwa na hali ya kujiamini. Alipokuwa akielekea kwenye mipaka ya himaya yake, alionekana akienda kwa mwendo wa kasi. Hii inaashiria kwamba inawezekana alipata ishara ya uvamizi wa simba dume wengine ambao walijulikana kwa jina la Seven Brothers. Hivyo haijulikani kama alikuwa anakimbia kutetea uhai wake ama alikuwa anataka kutetea himaya yake ambayo ilikuwa inatakiwa kuvamiwa na simba wengine. Lakini alipokutana na simba dume watatu kati ya wale saba waliofanikiwa kumuua, bado simba huyo alikuwa anaendelea kuandika historia. Sasa inaelezwa wazi kabisa kwamba kitaalamu simba hupeana taarifa kwa ngurumo, miungurumo yao, na hivyo hata ikitokea simba dume anataka kupambania himaya yake, simba wengine hutoa taarifa kwa mgurumo wa kuashiria kuwa anayetaka hiyo himaya au anayetaka hiyo himaya, na hivyo mwenye himaya hana budi kupigania hilo eneo lake analolitawala, na kama akizidiwa anaweza akakimbia, au wengine huishia kupambana mpaka kifo chao kama ilivyotokea kwa Bob Junior. Lakini pia simba vile vile wanapokuwa wamegundua kuwa eneo lina mmiliki na himaya ya simba mwingine kwa mwenye himaya huweka taarifa kwenye mipaka, hivyo simba mwingine anaweza kugundua vile vile. Taarifa huwekwa kwa kutumia haja ndogo, ambapo simba mwingine kwa kunusa hutambua eneo hili lina mmiliki na wa makamo gani, kama ni mzee ama kijana. Unaona, lakini hivyo hivyo taarifa hizo ikitokea simba dume tofauti na mmiliki ama wamiliki kutamani eneo hilo, itabidi itoke taarifa ya kulipambania na mshindi ndio anabaki kuwa mtawala au mmiliki wa eneo hilo. Unaona, kwa hiyo kitu ambacho kimetokea katika hifadhi ya Serengeti ni ambacho kinakisi tabia ya simba katika kupambania ufalme wake au umiliki wa eneo la kwake. Kwa hiyo sio jambo la ajabu sana, na hii inathibitisha kwamba tabia za simba zinafanana kiasi na tabia za binadamu, kwa sababu binadamu na wao wanapenda kuwa na eneo la utawala au himaya ya kifalme ambayo Mtu mwingine hawezi kuingia kizembe, na ili aweze kuingia inabidi aweze kupambana kijeshi. Akishinda, hapo ndipo atafanikiwa kuwa mtawala wa eneo hilo, na akishindwa, basi maisha yake yanakuwa yameishia hapo hapo. Historia ya Bob Junior Simba Jasiri inatufundisha vitu vingi. Rest in peace, Bob Junior.